Leo nakukumbusha kutumia rasilimali hizi nne katika maisha yako au katika maisha yetu. Rasilimali ya kwanza ni uhai. Uhai tunapaswa kuutumia ipasavyo, kwa uangalia kwa makini sana na kutumia kwa kuzingatia kila ambacho kinatakiwa kufanyika katika uhai wako. Uhai wako ni zawadi inayotoka kwa Mungu, hivyo inatakiwa kuitumia ili kuletea faida na kufikia mafanikio. Rasilimali nyingine ni uhai. Uhai nimeshamaliza, na hatua nyingine ni muda. Muda nayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, inatakiwa kuitumia kama ipasavyo ili kukuletea faida na mafanikio katika maeneo ambayo unahitaji. Lakini kingine ni akili. Akili tunayo, tumezaliwa nayo, tumepewa na Mungu. Lakini mwingine anasema sina akili, lakini akili tunayo ni namna.